Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Maandamano yafanyika nchini Kenya huku hali ya kutoeleweka ikitanda juu ya hatma ya uchaguzi baada ya hatua ya viongozi wa upinzani kususia kura hiyo. Waziri Mkuu wa Hispania ameshutumu mamlaka za Catalonia kwa kuchochea mashambulizi dhidi ya katiba ya nchi, japo amegusia uwezekano wa mashauriano. Masaibu yaendelea kumkumba Harvey Weinstein, mtayarishaji maarufu wa Hollywood, kwa madai ya kuwanyanyasa kimapenzi wanawake waigizaji. Na katika michezo, afueni kwa mashabiki wa Messi na Ronaldo baada ya timu zao kufuzu kombe la dunia. Messi aliinua Argentina kwa hat-trick huku majina makubwa yakibanduliwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Kizungumkuti katika hali ya kisiasa nchini Kenya imezidi baada ya mahakama kuu kuamuru tume ya uchaguzi kujumuisha mgombea urais wa tatu katika marudio ya uchaguzi, huku ikiwa imesalia wiki mbili tu uchaguzi huo kufanyika. Amri hiyo imetolewa siku moja baada ya mgombea wa muungano wa upinzani NASA kujitoa kwenye marudio ya uchaguzi huo. Muungano wa upinzani umekuwa ukifanya maandamano kushinikiza mabadiliko kabla ya uchaguzi kufanyika upya. Na sasa anaungana na Ann Soy akiwa katika studio zetu za Nairobi. Ann, tunasikia kwamba tume ya uchaguzi IEBC imetoa tamko hivi karibuni. Hebu tueleze wamesemaje?
Naam, baada ya saa zaidi ya 24 watu wamekuwa wakisubiri kujua kwamba tume hiyo inasema nini, kama kutakuwa na uchaguzi, na wamesema kwamba uchaguzi utaendelea kama ilivyopangwa tarehe 26 Oktoba, na pia kwamba japo hapo awali walikuwa wamesema kwamba wagombeaji ambao watahusika ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta peke yao, hivi sasa kutokana na uamuzi wa mahakama hii leo kuwashurutisha kujumuisha wagombea wengine, sasa wagombea wote ambao walihusika katika uchaguzi wa Agosti watahusika katika marudio ya uchaguzi. Na hapo awali nilitayarisha taarifa hii kuhusiana na masuala hayo. Wafuasi wa muungano wa upinzani NASA wanasema wanataka mabadiliko. Wanashinikiza kung'olewa mamlakani kwa maafisa wa tume ya uchaguzi ambao wanashutumu kwa kuvuruga uchaguzi wa urais uliofanyika mnamo Agosti, hata kama mahakama haikuwapata na hatia. Viongozi wa upinzani pia wanataka kampuni zilizopewa kandarasi za kuwasilisha vyombo vya teknolojia na karatasi za kupigia kura kubadilishwa kabla ya mgombea wao Raila Odinga kushiriki uchaguzi. Na wako tayari kuendelea na maandamano hadi mabadiliko yafanywe.
Na wale walifanya kura, yani wakufanya kura kwa njia mzuri, alafu ikakuwa nullified. So tena uende nao ni kama unakubali na ule ule mwizi, so haiwezekani.
Ningetaka wafanye hiyo marekebisho, waondoe tume ya uchaguzi yote, waweke watu wengine, na kama Uhuru alishida, atashida hata kwa hiyo.
Muungano wa vyama pinzani NASA wasema kwamba uchaguzi mpya waweza kufanyika baadaye, na hivyo tume ya uchaguzi itakuwa na muda wa kutosha kutimiza matakwa yao. Na sasa kuna changamoto mpya kwa tume ya uchaguzi. Mahakama Kuu imeamuru mgombea mwingine Ekuru Aukot, ambaye alipata chini ya 1% ya kura katika uchaguzi wa Agosti, kushirikishwa katika marudio ya uchaguzi.
Sababu mahakama imetupatia nafasi ya kushiriki katika uchaguzi wa tarehe 26, tutatafuta nafasi kuzungumza na IEBC, manake tuliposema hapo mbeleni kwamba sisi kidogo tayari tuna mambo ambayo yanatukera kama chama. Kama hayo mambo hayatafanyika, sijui kama hii uchaguzi wa tarehe 26 kwani ile tu rubber stamp uchaguzi ama tufanye uchaguzi kwa njia ya kisheria.
A very good morning, my Lord Chief Justice, Judges of the Supreme Court, the Law Society of Kenya.
Mahakama ya Juu ilitoa uamuzi mwezi uliopita kwamba makosa yalifanyika katika uchaguzi wa urais ambapo Uhuru Kenyatta alitangazwa mshindi.
My name is Mr. Omwanza Ombati, who is present in
Sasa umesema ume withdraw.
Rais Kenyatta amekuwa mbioni kufanya kampeni kabla ya marudio ya uchaguzi. Anasisitiza kuwa lazima uchaguzi uendelee kama ulivyopangwa. Ansoi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi bbcswahili.com. Hebu tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa afisa wake wa juu kabisa nchini Myanmar ameitwa kurejea makao makuu mjini New York. Renata Lok Desalegn, raia wa Canada, alikuwa kiini cha uchunguzi wa BBC mwezi uliopita uliokuta kuwa amefunika mjadala wa ndani kuhusu swala tete la Waislamu wa Rohingya. Pia alijaribu kuwazuia maafisa wa haki za binadamu kutembelea maeneo ambayo jeshi linatuhumiwa kutesa watu kutoka kabila hilo dogo. Tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema uchaguzi wa atakayemrithi Rais Joseph Kabila utafanyika mwezi Aprili mwaka wa 2019. Awali ulipangwa kufanyika Novemba mwaka jana. Muda wa Rais Kabila madarakani umeshamalizika. Upinzani umeelezea tangazo la tume kuwa ni ajenda ya kuua uchaguzi. Mahakama ya juu kabisa nchini India imeamuru kuwa mtu kujamiiana na mke wake mwenye umri mdogo ni ubakaji. Katika kile kinachoonekana kuwa uamuzi wa kishindo, bibi harusi mtoto anaweza kumshtaki mumewe ikiwa atalalamika kujamiana bila makubaliano ndani ya mwaka mmoja. Nchini India umri wa wanawake kukubaliwa kuolewa ni miaka 18. Waziri Mkuu wa Hispania ameshutumu mamlaka ya Catalonia kwa kutoonyesha uaminifu na kwa kuihujumu vibaya sana katiba ya nchi. Akilihutubia bunge, Bwana Mariano Rajoy ametetea jinsi serikali yake ilivyokabiliana na swala la Catalonia kwa kuwa ilikuwa sawa, na akasema kwamba hatua zilizochukuliwa na serikali ya Catalonia hazikuwa za kawaida. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Proposem que el Parlament
Hotuba hii ndio iliyoikanganya serikali ya Hispania. Jana usiku, kiongozi wa Catalonia Carles Puigdemont amesema jimbo lake lina haki ya kuwa huru, lakini ataakhirisha kujitangazia uhuru wake. Pengine anataka yote mawili. Jioni hii Mariano Rajoy amekiri kwamba hawana utulivu katika wakati mbaya kabisa katika historia ya nchi hii.
Pero es una falsedad completa.
Ni uongo kabisa kusema kuwa upigaji kura ni demokrasia. Kura hii au hizi zilifanywa pembeni, si demokrasia na sio halali. Hispania haiwezi kugawanyika na kuambia raia wachague hivyo. Kila mmoja wetu anatakiwa kulinda na kuhifadhi nchi yetu.
Kumekuwa na hali ya kutokuwa na uhakika miongoni mwa watu katika jiji la Madrid asubuhi hii.
Por lo que creo que estamos igual o peor que ayer.
Tumo katika hali ile ile, pengine mbaya zaidi kuliko jana. Nafikiri hakuna uhakika juu ya jinsi gani taifa hili litapanga kufanya mazungumzo.
Haya yataendelea mpaka lini? Tutakuwa hivi hadi wiki ijayo, halafu tutarejea tena kama tulivyokuwa. Sifahamu kwa kweli.
Kwa maoni yangu, hatimaye Puigdemont atakuja kutambua kwamba amejitia matatani. Hii ni kama makubaliano ya kusitisha jambo, lakini baada ya kutumia njia aliyochukua, sina hakika atatatua vipi hali hii. Ni vigumu sana kwetu, lakini zaidi kwa Wakatalonia wote.
Nafikiri Hispania nzima ipige kura kuamua kama tunataka Catalonia ibaki Hispania au hapana.
Lakini waziri mkuu wa Hispania hivi sasa ameashiria uwezekano wa kufanyika mjadala kuhusu mageuzi ya katiba chini ya mfumo wa sheria za kawaida. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika kwa njia safi sana kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Mkanganyiko ongezeka nchini Kenya wiki mbili kabla ya uchaguzi wa urais kurudiwa baada ya ule wa Agosti kufutwa. Mahakama sasa imeamuru wagombea wote walioshiriki awali wanaweza kugombea tena baada ya Raila Odinga kujitoa hapo jana. Waziri Mkuu wa Hispania Mariano Rajoy ameshutumu mamlaka za Catalonia kwa kuchochea hali ya kutotii na mashambulizi ya hatari dhidi ya katiba ya nchi. Akihutubia bunge la Hispania, Bwana Rajoy amekosoa shinikizo lao kutaka uhuru.
Huku majina makubwa maarufu Hollywood yakiendelea kujitokeza na kudai mtayarishaji filamu Harvey Weinstein aliwanyanyasa kimapenzi na kuwadhalilisha, mke wake Georgina Chapman ametangaza kwamba anamwacha baada ya miaka 10 ya ndoa. Naye rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle wameelezea kuchukizwa na taarifa za tabia yake. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Huku lawama dhidi ya Harvey Weinstein zikiendelea kurindima, mke wake Mwingereza mbunifu wa mavazi ya kisasa Georgina Chapman ametangaza kumwacha, akisema moyo wake una majonzi kwa niaba ya wanawake wenzake wanaohuzunika kutokana na aliyoyafanya. Marafiki wakubwa pia wanajitenga. Kupitia taarifa, rais wa zamani Obama alisema, Michelle na mimi binafsi tumechukizwa na taarifa za hivi karibuni kumhusu Harvey Weinstein. Mwanamume yeyote anayewadharau na kutowaheshimu wanawake anafaa kulaumiwa na kushtakiwa pasipo kuangalia utajiri wake au hadhi yake. Mapema leo mlimbwende na mcheza sinema Zoe Brock alielezea BBC kwamba katika tamasha ya filamu ya Cannes mwaka 1997 alimrudisha hotelini pasipo kujitambulisha.
Harvey walked out of the room and came back in naked.
Harvey aliondoka chumbani na alirudi akiwa uchi. Alisema anataka nimkande, nami nikasema hapana.
He said that he wanted a massage. Could I give him a massage? And I said no.
Weinstein anasema wanawake aliyokutana nao ni kwa makubaliano.
I hope he's watching. Say that to my face, Harvey.
Natumaini anatizama. Harvey, kwa furaha nitasimama mahakamani na kutoa ushahidi.
I would happily stand in a courtroom and testify.
Kwa furaha.
Happily.
Kati ya wacheza sinema ambao wanasema waliandamwa pasipokutaka ni baadhi ya majina makubwa Hollywood: Gwyneth Paltrow, Angelina Jolie na Ashley Judd. Wanawake wengine watatu wamemshtaki Weinstein kwa ubakaji, madai ambayo anasema siyo ya kweli. Msemaji wake alisema madai yoyote ya mapenzi pasipo kukubaliana ameyakanusha Bwana Weinstein. Zaidi ya hayo, Bwana Weinstein amethibitisha hakuna vitendo vya kulipiza kisasi vilivyofanyika dhidi ya wanawake waliomkataa. Kuna taarifa kwamba Weinstein sasa ameondoka Marekani kupata matibabu. Hollywood na dunia kwa jumla inajiuliza ni wanawake wangapi wanasononeka kutokana na vitendo vyake. Alex Mureithi, BBC.
Naam, kuzungumza zaidi swala hili la wanawake kunyanyaswa kimapenzi ni Zainab Mtogwamazi ambaye ni mhadhiri na mtaalamu wa sosiolojia na saikolojia katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana. Kwanza Zainab, katika matukio kadhaa ulimwenguni imechukua muda mrefu kabla ya waliotendewa maovu kujitokeza. Unadhani ni kwa nini?
Ya, changamoto inakuwa kubwa pale ambapo jamii inalichukuliaje swala la ukatili, hasa ukatili wa kingono kwa wanawake. Kwa hiyo mtendewa anaweza asijisikie kutoa taarifa hiyo kwa sababu ya vile ambavyo jamii inalichukulia swala la ukatili wa kingono hasa dhidi ya wanawake. Kwa hiyo kunakuwa na hofu, kunakuwa na aibu, hivyo vinaweza vikasababisha mtu asiweze kutoa taarifa kwa wakati, hasa anapokuwa amefanyiwa ukatili wa kingono.
Naam, na hili tutatatua vipi au ni vipi jamii inaweza kuimarisha mifumo ya kuripoti matukio haya?
Nadhani kitu kikubwa ni kutoa elimu, na hii elimu ianzie katika ngazi ya familia, kwa sababu mtoto wa kike anapoelimishwa kutoka katika familia atambue thamani yake, yeye ni nani na ni mtu gani katika jamii. Anapokuja katika ngazi nyingine za shule na aina nyingine ya system mbalimbali, bado atakuwa anatambua haki yake pasipo bughudha yoyote. Kwa hiyo elimu ikianza katika ngazi ya familia, mtoto wa kike athaminiwe, itakuwa ni jambo jema.
Wakati mwingine pia hata kwa wale wanaofikisha kesi mahakamani, kuna baadhi ya wanawake ambao wanafikiriwa kwamba huwafuata watu mashuhuri na kujitia katika matatizo. Je, unadhani kuna haki yoyote hapa kwa wale waathiriwa nao kupata au kupewa lawama zozote?
Ndiyo, ukatili uko kwa namna mbalimbali. Hata akina mama au wanawake wenyewe wanaweza wakachukua wakafikia hatua ya kumfanyia mtu ukatili kwa namna hiyo na kumfuata mtu mashuhuri au muda mwingine katika harakati za kupata ajira. Kwa hiyo swala hili katika pande zote mbili.
Na labda tukimalizia kabisa, unadhani nchi zetu kwa mfano Afrika Mashariki hasa, kuna sheria za kutosha kuhusiana na swala hili au wale ambao watakutwa na hatia kama hizi za kuwanyanyasa watu kimapenzi?
Ya, sheria zipo. Sheria zipo isipokuwa Ni uelewa wa zile sheria. Tukiachana na mila na desturi, basi tuangalie sheria zinamfikia hata yule mtu wa hali ya chini. Serikali na walio na majukumu haya wahakikishe kwamba sheria hizo kuhusiana na ukatili wa kingono unamfikia, sheria inamfikia kila mtu na anakuwa aware kujua nini kinachoendelea, hasa pale ambapo mtu anafikiwa na ukatili wa kingono.
Naam, asante sana. Ni Zainab Mtogomazi, mhadhiri na mtaalamu wa sosiolojia na saikolojia, kama tulivyozungumza naye akiwa studio zetu pale Dar es Salaam. Naam, ule unaoitwa ukuta mkuu wa kijani umetengenezwa kwa mamilioni ya miti iliyopandwa kote bara la Afrika ili kusaidia kuzuia jangwa. Umekuwa ukikua kwa muhula mzima katika nchi 11 ikiwa ni pamoja na Senegal, tulikoona jinsi gani ulivyokuwa ukisaidia kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Chama Omar Matata anaeleza.
Afrika inajenga ukuta kabambe wa miti unaenea kote barani Afrika katika jitihada ya kusaidia kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Unaitwa ukuta mkuu wa kijani, lakini je, itawezekana? Ukuta wenyewe umefika nchi 11, urefu wake kilomita 8,000 na upana wake kilomita 15. Mpaka hivi sasa Senegal imefanya maendeleo mazuri kabisa kwa kupanda miti milioni 11. Chifu huyu wa kijiji anasema ukuta huu wa miti unalibadilisha jangwa.
Te nga bu noor bi demee doon ba noor bi
Miti ilipokuwa haipo, upepo ulichimba na kumomonyoa udongo, lakini sasa ardhi inahifadhiwa zaidi. Majani yanatoa mbolea na yanaongeza unyevunyevu wa mazingira na kuleta kivuli. Kwa hiyo kuna haja ndogo ya kumwagilia maji mengi.
Mradi huu unapanda miti aina ya acacia inayozuia ukame. Mizizi ya mti inazuia maji katika udongo, kwa hiyo visima vikavu vya zamani vimejaa maji tena.
Muraille verte bi mu ñëwee fii def fi fekk bekkoor.
Kabla palienea ukame na njaa hapa, halafu miti ilipandwa na halafu bustani ilitengenezwa ili wanawake walime mazao.
Anasema ukuta huu umefanya uchumi wote kuwa mpya. Uzuiaji wa jangwa hapa awali uliwatoa watu wengi majumbani mwao.
Am na ci ndam parce que
Watu walikuwa wakihama, lakini siku hizi wanafuata tu mstari wa ukuta mkuu wa miti kwa ajili ya ajira, hawaondoki tena.
Kabla ya ukuta tulikuwa hatuna kazi, lakini sasa tuna kazi na kiuchumi ni jambo zuri. Ukuta mkuu wa miti una faida sana kwetu kwa sababu tunapanda mboga na sasa tunaweza kununua bidhaa kwa bei rahisi zaidi.
Mradi huu ulianza mwaka 2007 na unatarajiwa kugharimu jumla ya dola bilioni 8. Ukuta huu mkuu wa miti utachukua miaka mingi kukamilika, lakini Benki Kuu ya Dunia, Umoja wa Mataifa, Muungano wa Nchi za Afrika pamoja na UK Botanical Gardens wote wameahidi kutoa fedha kuendeleza upandaji wa miti. Chama Omari Matata, BBC.
Na baada ya kubana pumzi, hatimaye Argentina wamepumua. Mbwembwe na sherehe zinaendelea katika mitaa ya Argentina baada ya kufuzu kombe la dunia, huku Messi akienziwa kama bingwa. Usiende mbali, ndizo habari za michezo, takuja baada ya muda mfupi. Naam, karibu Dira ya Dunia. Ni wakati wa taarifa za michezo. Tuanze na mechi za kufuzu kombe la dunia, na tayari nchi 23 kati ya 32 zitakazoshiriki zimeshajulikana na 9 zilizosalia tutajua mwezi ujao, ambapo 3 ni kutoka Afrika. Lakini tukianzia Argentina, afueni kwa mashabiki wa nyota Lionel Messi ambaye amenusurika kukosa nafasi katika kombe la dunia mwaka ujao nchini Urusi baada ya nchi hiyo kunusanusa mlango wa kaburi na kuponea. Mabingwa hao nambari 2 wa kombe la dunia mwaka 2014 walianza mechi kwa pigo chini ya dakika moja tu mjini Quito, lakini mshambuliaji mahiri Lionel Messi, kama wengi walivyotegemea, aliwakomboa kwa hat-trick yake na kuwatengea nafasi katika kombe la mwaka ujao Urusi, ikiwa ni mara ya 44 kufuzu. Moto uliwaka usiku wa jana, kwani ilikuwa kufa kupona kwa timu, huku upande wa kina Cristiano Ronaldo Ureno pia wakifanikiwa kupenya kwa bahati tu kuingia kombe hilo. Portugal wao waliilaza Uswizi kwa kuchukua uongozi katika kundi lao, lakini kwa bahati mbaya Uholanzi wakafunganya virago na kuondoka licha ya ushindi waliopata. Panama ndio wanaosherehekea zaidi ushindi wao wa 2-1 dhidi ya Costa Rica, kwani ndio mara yao ya kwanza kabisa kuingia kombe la dunia. Pigo kubwa ni kwa Marekani ambao walilazwa na timu iliyotazamiwa kuwa dhaifu Trinidad na Tobago, na hivyo kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 86 watakosekana kombe la dunia.
Barani Afrika inatarajiwa Jumamosi ijayo kutangazwa nchi gani itakayoandaa mashindano ya kombe la ubingwa wa mataifa. Mechi hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika Januari ilipokonywa Kenya mwezi uliopita na CAF kutokana na kuchelewa kwa nchi hiyo katika maandalizi. Morocco, Equatorial Guinea pamoja na Ethiopia wanaaminiwa kuomba kupewa jukumu hilo. Na rais wa shirikisho la riadha duniani IAAF ameahidi kuliunga mkono shirikisho la riadha la Afrika kuimarisha mchezo huo katika bara hilo. Afrika inaaminiwa kuwatoa idadi kubwa zaidi ya wanariadha mabingwa wa Olimpiki na mashindano mengine ya kimataifa, japo inaandaa shindano moja pekee la kila mwaka la Diamond League mjini Rabat. Morocco iliandaa mkutano mkubwa wa mashirikisho ya riadha ya Afrika awali wiki hii ambapo ilihudhuriwa na Lord Sebastian Coe, rais wa IAAF, ambaye alisema kwamba anatumai kuona mashindano makubwa ya kimataifa yakiletwa Afrika. Naam, ni hayo katika michezo. Katika habari zingine basi tukiangalia uvumbuzi wa kipekee wa kuchunguza alama za vidole kubaini mabaki ya damu, dawa za kulevya au hata aina ya mafuta ya nywele uliotumia huenda kutumika mahakamani katika miezi kadhaa ijayo. Wataalamu wamekuwa wakifanya majaribio tangu mwaka 2012. Chembechembe zinaweza kutambuliwa hata katika alama za vidole zilizochukuliwa miongo mingi iliyopita, na hivyo uvumbuzi huu huenda kutumika kutatua kesi za zamani ambazo bado hazijatatuliwa. Esther Kahumbi anayo taarifa hii.
Ni njia ya kupambana na uhalifu ambayo imekuwa ikitumika kwa karne moja imepita sasa, na wataalam katika chuo cha Sheffield Hallam hapa Uingereza wamevumbua namna mpya ya kutumia alama za vidole ambazo sasa zitachambuliwa kubaini kemikali ambazo zitaonyesha baadhi ya mambo mengine, ikiwemo iwapo mshukiwa ni mtumizi wa dawa za kulevya au kama amekuwa kinywa kileo.
Fingerprint is nothing else than sweat, and sweat is a biological matrix.
Alama za vidole ni jasho tu, na jasho ni kitu cha kibiolojia.
So the amount of information there potentially to retrieve is huge.
Kwa hivyo ndani yake tunaweza kupata habari nyingi mno.
Wataalamu wataweza kujua mengi kuhusu maisha ya mshukiwa kupitia kwa alama za vidole, ikiwemo jinsia yake, chakula alichokula, hata vipodozi alizotumia, ikiwemo aina tofauti ya mafuta ya nywele.
Well, this is only months away from being used on
Ujuzi huu utaanza kutumika katika muda wa miezi michache ijayo, na sasa tutaweza kuwakamata watu ambao pengine hapo awali walifanikiwa kuepuka mkono wa sheria.
convicting.
Kwa miongo, alama hizi zimetumika kuwakamata wahalifu na sasa zinatarajiwa kutoa ushahidi zaidi. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, hebu sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu ambao ni kuhusiana na swala la udhalilishaji wa wanawake. Reina Shani wa Singida anasema ripoti kuhusu unyanyasaji wa wanawake ni mdogo sana kwa sababu wanawake kutotoa taarifa kwa madai kwamba atapoteza kazi. Vitendo hivi vipo japo kimya kimya. Ramadhani Mchomvu wa Mlandizi anasema hapa nilipo vyombo husika vinasimamia kwa weledi, sijawahi kushuhudia, labda kama vinafanyika kwa siri, ila jamii inakemea sana ikishuhudia. Halima Ramiga wa Kibaha anasema mfumo huo uko vizuri japo bado una changamoto zake. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter kutafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Na hatimaye kuna video iliyosambaa katika mtandao wa kijamii ikionyesha basi la shule katika mji wa Baltimore nchini Marekani. Hebu tizama hapa. Mtu huyu alikuwa na ghadhabu baada ya wanafunzi waliokuwa ndani ya basi hilo kurushia gari lake chupa za plastiki. Mtu huyo kutoka Maryland alining'inia katika basi hilo na kujaribu kumlazimisha dereva wa basi kusimamisha gari ili awakabili wanafunzi hao watovu wa nidhamu. Hatimaye polisi wanasema kwamba walimkamata. Kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nami hapo kesho majaliwa. Mimi naitwa Dayo Yusuf kutoka hapa London.